Korea Kaskazini imefyatua kombora jingine kutoka kwenye nyambizi ya kivita ambalo limesafiri na kutua nje kidogo ya eneo la kiuchumi la nchi ya Japani. Korea Kaskazini imefanya hivyo ikiwa zimebaki siku mbili tu kabla ya kuapishwa kwa Rais Mteule wa Korea Kusini Yoon Suk Yeol, ambaye amesema atapambana na Pyongyang. Taarifa kutoka Korea Kusini zinadai kwamba Korea Kaskazini ilifyatua kombora la masafa marefu kutoka kwenye nyambizi ya kivita muda wa saa 5:07 kutoka pwani ya mashariki katika miji ya Sinpro ambako Pyongyang ina yadi kubwa ya meli. Wizara ya Ulinzi ya nchi ya Japan imebainisha kuwa kombora hilo linaweza kuwa la masafa marefu, huku shirika la utangazaji la umma la Japan NHK likinukuu taarifa iliyotolewa na serikali ya nchi hiyo limethibitisha kuwa kombora hilo limetua nje kidogo ya mji wa kiuchumi wa nchi hiyo. Waziri Mkuu wa Japan Fumio Kishida ameagiza maafisa wote kujiandaa na hali isiyodhanika ikiwemo makombora kutoka Korea Kaskazini na kuhakikisha usalama wa ndege pamoja na meli, japokuwa hakukuwa na taarifa yoyote ya madhara yaliyotokea kutokana na mlipuko huo. Kufyatuliwa kwa kombora hilo limekuwa ni jaribio la kwanza kwa nchi ya Korea Kaskazini kufyatua kombora la masafa marefu kutoka kwenye nyambizi ya kivita kwa kipindi kirefu tangu ifanye hivyo mwezi Oktoba mwaka jana, ambapo ilifyatua kombora la masafa mafupi kutoka 8.24 Yonggong. Kombora hilo limekuwa la 15 ndani ya mwaka huu tu, ikiwemo jaribio la hivi karibuni la kombora la masafa marefu la bara moja hadi jingine ambalo mara ya mwisho kujaribiwa kabla ya hivi sasa ilikuwa ni mwaka 2017. Kelly amenukuliwa akiliambia shirika la habari la Al Jazeera akisema, nafikiri wazo ni kutuma ujumbe kwa watu wa Korea Kusini, bado tupo, inabidi mtuwekee umakini mkubwa. Korea Kaskazini wana utamaduni na mazoea ya kufanya hivi, ikiwa ni mjumuiko wa kutuma ujumbe, lakini pia vitisho kwa nchi nyingine. Mwezi uliopita, Rais wa Korea Kaskazini Kim Jong-un alisema serikali yake inadhamiria kuendelea kutengeneza makombora na zana nyingine za kivita kwa spidi ya hali ya juu. Kwa kuthibitisha hilo, Kim Jong-un hivi karibuni ameonekana akikagua gwaridi la maonyesho ya silaha ambalo lilionyesha silaha za makombora ya masafa marefu ya kutoka bara moja hadi jingine na makombora ya masafa marefu kutoka kwenye nyambizi za kivita. Jina langu ni Sanifa Khalifa. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii, Instagram na Facebook. Tunapatikana kwa jina la Global Publishers na Twitter ni Global Habari.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.